Ni namna gani utaweza kushinda changamoto iliyoko mbele yako? Ni kwa namna gani utaweza kushinda vita ambayo imesimama mbele yako? Njia ya kwanza au namna ya kwanza ya kushinda vita iliyoko mbele yako, njia ya kwanza, usiogope, uwe na moyo mkuu, ili uweze kushinda vita yako ulionayo au majaribu ulionayo au changamoto ulionayo. Yawezekana inakuja, iko mbele yako inakuja, au tayari imeshafika. Njia ya kwanza ili uweze kushinda, cha kwanza usiogope, uwe na moyo mkuu. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 9 inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimesema maisha ya mwanadamu yamezungukwa na shida, yamezungukwa na changamoto. Ukitaka kuelewa, kutana na mtu ambaye yumo ndani ya changamoto. Unajua, nilikuwa na shangaa wakati naingia nikamkuta yule binti ambaye amepata shida. Jumapili tulikuwa naye na alikuwa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba naye na Mungu akamfungua. Lakini cha kushangaza, ameenda huko duniani, amekutana na mambo mazito ambayo mpaka leo hii yamemuweka kwenye wakati alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu duniani ni mahali palipojaa shida, ni mahali palipojaa changamoto, na hizi changamoto huwezi kuziepuka. Hata kama uwe na pesa, changamoto lazima zitakuja. Haleluya! Uwe umeokoka, bado changamoto zitakuja. Uwe hujaokoka, bado changamoto zitakuja. Kwa duniani ni mahali ambapo pana shida na pana dhiki. Unapoishi duniani pasipo kujua ya kwamba upo kwenye dunia ya vita, utapata shida sana kipindi ambacho utaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote unapoendelea kuishi duniani, kumbuka unaishi maisha ya vita, na adui yupo ambaye anaandaa kila siku mbinu ya kuweza kukupiga wewe na kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, unaenda kwenye kazi zako, kumbuka ipo vita. Adui yupo, tena yupo kila mahali. Yupo kazini, yupo nyumbani, yupo mtaani, iwe ni usiku, iwe ni mchana, yeye anafanya kazi muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapoishi duniani pasipo kulijua hilo, anapokuja kuingia kwenye changamoto anapata shida sana. Ndio maana unasikia mtu amejinyonga. Kwa nini amejinyonga? Kwa sababu ameingia kwenye changamoto ambayo hakujua ya kwamba yupo kwenye vita. Shetani tayari amepata mbinu na akamuwini yule mtu, Na kumshambulia na akamwangusha, hawezi tena kuinuka. Mtu huyo anakuwa hana namna nyingine ya kufanya. Anaanza kusema naona dunia imenichukia. Anajiona hana thamani ya kuendelea kuishi duniani. Ndiyo maana anaamua hata kunywa sumu ili nini? Ili afe, atoke duniani. Kwa nini? Kwa sababu aliishi kutokujua ya kwamba anaishi kwenye dunia ya vita. Na unapoishi ukijua ya kwamba ipo vita mbele yako, utaishi kwa kupambana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yoshua anaambiwa, Mungu alimwambia Yoshua, nimekupa kundi hili ili ulipeleke ng'ambo mpaka kwenye ile nchi ambayo niliwaahidi wazazi wenu wa kwanza. Baada ya Musa kuisha wakati wake, akainuliwa Yoshua akamwambia, hapa wewe ndiye nimekuchagua, utawarithisha watu hawa ile nchi ambayo niliahidi tangu mwanzo. Biblia inasema Yoshua akapata shida. Mungu akamwambia Yoshua, mimi nakuhakikishia. Ukisoma ule mstari wa 5 kwenye sura hii ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako kwa ajili ya kukuzuia. Nini? Kwa sababu mimi Mungu wako nitaenda pamoja na wewe. Safari yako mimi ndiye nitakuwa mbele yako. Wewe utasimama kuongoza watu hawa, kundi hili, lakini mimi ndiye nitakuwa mbele yako kuwaongozeni, kukupa maarifa, kukupa mbinu za kuweza kuendelea. Kumbuka, hao wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wanasafiri tu waifikie ile nchi ambayo waliahidiwa, bali katika safari yao hiyo walikuwepo watu wengine ambao walipaswa wapigane nao ili waweze kuwashinda, ndio waingie kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walihitaji kupigana vita, maana kwenye ile nchi waliokuwa wanaiendea kulikuwa na watu wa nchi ile ambao walikuwa wanaishimo. Sasa ili wenyewe na wenyewe wakaende wafanye makao mahali pale, walihitaji kupigana kwanza na ile jamii iliyokuwepo eneo lile, na wakiwashinda, maana yake waondoke kwenye ile nchi, wawaachie wao. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ni si kazi rahisi kama unavyofikiria kwamba umeahidiwa kwenda nchi ya Kanaani, kwamba kule utaishi vizuri, utaishi maisha mazuri. Kumbuka kwamba kule kwenye nchi ile wapo watu ambao wanaishi na Mungu, sio kwamba mkachangamane nao, mkaishi taifa wenyewe, na hawawezi mkawaambia tu kwamba tumekuja muondoke. Hawawezi kuondoka, lazima isimame vita, mpigane ili kusudi mtakapowashinda ndipo watawaachia ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu, yamejawa na vita. Kila jambo unalolifanya kuna vita imesimama, na ili uweze kufaulu mahali pale lazima ukubali kupigana ile vita na uijue ni vita gani na ni adui gani aliyesimama mbele yako, ni anatumia silaha gani, anatumia mbinu gani. Usipojua hayo ukawa unaenda kichwa kichwa, na ndiyo maana utarudi unalia kwamba hapana, nimeshindwa. Nimejaribu kufanya hiki imeshindikana, nimejaribu kufanya biashara hii imeshindikana, nimejaribu kuomba kazi mahali na penyewe nimenyimwa. Unaweza ukatembea kila mahali haupati. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui ambaye amesimama kwa ajili ya kuzuia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia, Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, nimekwambia usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, usonge mbele, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Neno usiogope, maana yake Abebe ushujaa ndani ya moyo wake. Kwa nini aliambiwa usiogope? Aliambiwa usiogope kwa sababu alikutana na magumu yakamwogopesha. Alikutana changamoto akasema hapana, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati anaendelea, Yoshua akafika mahali akaona mbona kama hili haliwezekani. Ndani ya moyo wake amani ikaondoka, ikaingia wasiwasi. Mungu anamwambia Yoshua, sio mimi niliyekwambia tangu mwanzo ya kwamba usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Ili uweze kushinda jaribu lililo mbele yako, lazima uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa ushujaa. Sio rahisi. Unaweza ukasikia tu kwamba usiogope, ukaona ni neno rahisi sana kulitamka, ni neno zuri na ni fupi sana, usiogope. Lakini ukianza kulitafakari hili neno limebeba nguvu kubwa ndani yake. Huwezi kujua kwamba hii ni mbinu ya shetani. Mtu mwingine anaweza akasimama naye kwanza kujibu hayo maneno. Hahitaji hata kusimama kujibu. Wewe ukisikia wanasema kwamba tutamuona, nasema ndio wataniona kwa sababu Bwana yupo pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Usihangaike nao, usijibizane maneno yao. Wewe tulia, mwangalie Bwana wa vita ambaye atasimama kwa ajili ya kukupigania vita hiyo. Usiogope, ondoa wasiwasi ndani mwako. Haijalishi ni gumu gani umekutana nalo, haijalishi ni changamoto gani umekutana nayo, yupo Bwana ambaye ataiondoa hiyo. Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Yoshua, usiogope, wewe songa mbele, ongeza ujasiri ndani mwako. Wewe jiamini, hauko peke yako, uko na Mungu. Tunapoingia kwenye shida, watu wengi tunaogopa, itakuwaje? Nitafanyaje? Mpendwa, haukujileta duniani, umeletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyejileta duniani? Hapana aliyejileta duniani. Kila mmoja ameletwa na Mungu, na kwa sababu ameletwa na Mungu, Mungu yuko pamoja na yeye. Haleluya! Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopitia kwenye shida, wewe jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na amekuleta duniani mahali hapa kwa kusudi la kwake tu. Haleluya, haleluya. Kwa nini uogope? Kwa nini huzunike? Kwa nini ulie? Nataka nikwambie neno hili. Kwenye changamoto, hapo ndipo ng'ang'ana umuone huyu Mungu. Kwenye changamoto, kwenye tatizo, kwenye shida, hapo ndipo ng'ang'ana umdhihirishe huyu Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Ukianza kulia, maana yake umempa adui, umefungua mlango wa shetani kuingia, na atakushambulia, atakupiga mpaka utaenda kupotea. Watakusahau kwamba na fulani alikuwepo, hivi alishakaenda wapi? Hata kama umefungwa kwa magonjwa miaka 10 na zaidi, wewe endelea kumtazama Bwana. Mwambie Bwana, najua ulinileta duniani hapa kwa kusudi lako. Ninajua ipo siku tasimama kwa ajili ya kujidhihirisha kwangu, kwa ajili ya kujitukuza kwangu, na dunia, ardhi na mbingu zitajua ya kwamba yupo Bwana wa majeshi. Ile siku ambayo utasimama kwa ajili ya kunisaidia. Ndivyo ilivyo habari njema jioni ya leo. Yupo Bwana wa majeshi jioni ya leo ambaye atasimama kwa ajili ya changamoto ulionayo, atasimama kwa ajili ya familia yako, atasimama kwa ajili ya maisha yako. Oh, yeye hatakuacha uangamie.
Usiogope, uwe na moyo mkuu, moyo wa ushujaa, ambapo wengine wanatetemeka mahali pale, wewe simama kwa ujasiri, sema yupo Bwana wa majeshi atasimama. Mahali ambapo wengine wanalia, wanajiuliza maswali, itakuwaje? Wewe simama mahali hapo, usilie, paza sauti yako kwa Bwana, mwambie Mungu, unanijua vyema, uko pamoja nami tangu mwanzo uliniahidi, hata kwa hili na mimi Mungu hautaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Yoshua alipolisikia lile neno la Mungu ya kwamba usiogope, Yoshua akaanza kusonga mbele, akawaamrisha watu ya kwamba jiandaeni, maana siku ya tatu tunavuka mto huu na tunaingia ng'ambo ya pili, kwa sababu Bwana wa majeshi yuko pamoja na sisi, na tutakapoingia ng'ambo ya pili, lazima waliopo ng'ambo ya pili lazima watupishe, kwa sababu sisi ndiye tulioahidiwa kuingia kwenye nchi ile. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usiogope mwana wa Mungu, wewe songa mbele tu, hata kama umeziba njia, wewe pita hata juu, hata kama umeziba juu, pita hata chini, tafuta hata uzunguke, hata kama kuna mlima, wewe penya tu, hakikisha unavuka ng'ambo. Haleluya. Jambo la pili litakalo kusaidia ushinde vita ulionayo ni kuinua imani yako kwa Mungu. Jinsi ya kufanya ili ushinde vita ulionayo. Jambo la kwanza nimesema usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Na jambo la pili, inua imani yako kwa Mungu. Katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 na ule mstari wa 22 mpaka wa 25. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 25. Biblia inasema, ikawa siku ile zile, mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Hii ni habari ya Yesu. Siku moja akiwa na wanafunzi wake, Biblia inasema akawakusanya wanafunzi akawaambia, sasa kazi iliyopo ni kuvuka ng'ambo. Twende mpaka ng'ambo, maana kuna kazi ya kufanya mahali kule. Wakaingia chomboni, wakaanza kutembea. Walipofika katikati ya maji, Biblia inasema ukainuka upepo mkubwa sana, ukaanza kuyumbisha chombo, mawimbi mazito yakaanza kuinuka.
Wanafunzi wake, Biblia inasema, wakawa katika hatari, wakawa katika maswali, wakawa katika wasiwasi, wakaanza kujiuliza inakuwaje? Je, tunaenda kuzama? Halafu Yesu anamwangalia amepiga usingizi, wanasema inakuwaje hivi, huyu haelewi kinachoendelea. Biblia inasema wakamfuata, wakamwambia, Bwana mkubwa, hebu amka uone kinachoendelea. Alipoamka akaona hali ya hewa imeharibika. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, akaukemea ule upepo na ule msukosuko wa maji. Biblia inasema ikakoma. Swali aliyouliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Walipoona upepo umevuma, imani ikaondoka ndani mwao, wakaingiwa na wasiwasi, wakaingiwa na maswali ndani yao, wakaanza kujiuliza, inawezekana leo ndio mwisho wetu, inawezekana leo maisha yetu yanaishia hapa, na sisi tunafia majini, na huyu bwana mkubwa haangalii, yupo amelala, tunafanya nini? Yesu anawauliza, imani yenu iko wapi? Walipoona ule upepo wakaanza kuhangaika, wakaanza kuteseka, wanajiuliza tunafanyaje wapendwa, leo tunakufa, Yesu amelala. Wakamwambia Yesu, tusaidie, tazama chombo kinajaa maji. Yesu alipoinuka, kazi yake akasema, akaukemea upepo na hali ya hewa ikatulia. Akawauliza, imani yenu iko wapi? Yawezekana nazungumza na wewe jioni ya leo, uko mahali hapa, yawezekana uko nyumbani, umepitia wakati mgumu, umefika mahali umekuwa na maswali mengi, unajiuliza itakuwaje, maana hata chakula pengine hauna, au umefungwa na magonjwa, hauelewi itakuwaje. Umeondoa imani kwa Yesu, tayari umekuwa na wasiwasi ndani mwako, maswali mengi yanapishana, unajiuliza itakuwaje, maana msukosuko ni mkubwa, maana upepo uliopo ni mkubwa, unakuyumbisha. Ukijaribu kwenda huku bado hapakaliki, ukisikiliza huku wanazungumza maneno mazito, ukisogea huku labda nitafarijika, bado unakutana na uchungu mkali. Kila mmoja anazungumza lake. Umejaribu kwenda hata kwa waganga, labda nitapata msaada, bado haiwezekani. Umetembea makanisani kuombewa kwamba yawezekana hapa nitapata msaada, bado haiwezekani. Imefika wakati umesema sasa mimi nimekuwa ni mtu wa kufa, mimi sitapona, kwa sababu kama kwa waganga imeshindikana, hospitali imeshindikana, na kwenye maombezi imeshindikana, mimi ni mtu wa kufa. Mungu hajakuumbia kufa mpendwa. Mungu amekuumba akakuleta duniani kwa kusudi lake maalum. Hata kama upo kwenye changamoto na majaribu mazito yamekuandama, wewe mtazame huyu Yesu, wewe mwamini tu huyu Yesu, ya kwamba huyu Yesu aliyekuja kuyamaliza yote, na hili atalimaliza ndani mwangu. Majaribu yamekuwa ni makali kama moto, hamna hata asogeaye kukutia faraja. Kila mmoja amekana kuumiza, kila mahali unapoenda unaumizwa, umekosa tumaini, imani yako haipo tena. Unafananishwa na hawa wanafunzi wa Yesu, walipoona upepo mkali wakaanza kujiuliza. Pengine na wewe unajiuliza itakuwaje? Jioni ya leo nakutia moyo kwa neno hili ya kwamba wainue imani yako Ukavalishwa taji ya miiba kwa ajili yangu, ulikuja kuyachukua masikitiko yangu, ukasema yote yamekwisha. Yesu, nakuja msalabani kwako, naomba uyamalize na ya kwangu, maliza na mimi msiba huu, misiba iliyosimama Yesu ataimaliza katika jina la Yesu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema jaribu halikuwapata si kwa kusudi la kuwapoteza. Jaribu linapokuja, lengo lake ni kukuimarisha, lengo lake ni kukupeleka level nyingine. Mwanafunzi anapokuwa darasani, anapotaka kuondoka kwenye darasa lile, lazima apewe mtihani. Ule mtihani ndiye unao classify ya kwamba huyu anaweza kwenda kwenye level hiyo. Anapofaulu mtihani, maana yake amepata sifa za kwenda ngazi nyingine. Jaribu linapokuja linakutaka uende ngazi nyingine. Utakapolishinda hilo jaribu, maana yake wewe unastahili kwenda ngazi nyingine. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba heri astahimilie jaribu, kwa sababu taji ni ya kwake. Jaribu linapokuja sio kwamba likutese, hapana. Maana jaribu unapostahimili, unapigana nalo, unasimama, halikuyumbishi, maana yake kuna taji mbele yake. Mwanafunzi anapofaulu mtihani vizuri, anapewa na zawadi. Mkristo anapoendelea kusimama kwenye majaribu vizuri, mwisho kwake ipo taji ambayo atapewa na Bwana. Haikuwa rahisi kwa Ayubu kustahimili majaribu mazito aliyoyapitia. Unaweza ukasoma habari ya Ayubu ukaichukulia ni ya kawaida, lakini ukikaa kuitafakari halafu ukaileta kwenye maisha yako ukaanza kujiuliza, hivi ningekuwa mimi ingekuwaje? Mwili mzima umejaa vidonda, hauna makucha ya kujikunia vile vidonda. Ayubu akaenda kugagaa kwenye majivu ili yale majivu kwenye ukali wa majivu uweze kumkuna vile vidonda vya Ayubu. Akachukua magunzi akaanza kujikunia ili kusudi apate faraja hata kidogo. Hajakaa sawa, watoto wake wote wanafariki. Bado hajatulia, au tajiri wake wote unaondoka. Unaweza ukaiona ni habari rahisi sana hata kuisoma. Biblia inasema Ayubu bado aliendelea kumtazama Bwana. Ayubu bado aliendelea kumtegemea Mungu, maana alijua ya kwamba Mungu ndiye aliyeniumba, ndiye aliyenileta duniani. Hakunileta kwa bahati mbaya, hakunileta ili niteseke. Haya yanayonipata yapo makusudi makubwa ya Mungu. Alipoelewa hivyo, Biblia inasema Ayubu akastahimili, na baada ya kustahimili tunaona mwisho wake Ayubu ulikuwa ni mzuri sana. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Wewe mtazame Mungu tu, mwamini Mungu tu kwenye shida ulionayo, wewe mtazame Mungu. Ayubu anasema, ninajua, ninafahamu mtetezi wangu yu hai. Ninajua siku moja itakapofika, atakapoona sasa yatosha, atasimama kunitetea. Ndivyo ilivyo. Siku ilipofika, Mungu akasimama kumtetea Ayubu.
Ayubu akainuliwa, Ayubu akafunguliwa, Ayubu akanawirishwa, Ayubu akatajirishwa kwa upya, akarejeshewa furaha yake, akarejeshewa amani yake. Sikiliza nikwambie mpendwa, sio kila jaribu unalokutana nalo linaletwa na shetani. Mengine yanaletwa ili kukuimarisha, mengine yanakuja ili kukupeleka kwenye hatua nyingine. Hauwezi kupelekwa hatua ya juu kama una uwezo wa kuistahimili yaliyo ya juu. Walio wa juu ndio wanaopelekwa juu, walio na imani kubwa ya juu hao ndio wanapewa makubwa. Majaribu yanapokuja, Biblia inasema kila mmoja anapewa mahali anapostahimili. Maana yake hata kama unaona jaribu lako ni zito, Mungu ndipo alipokuweka mahali pale, kwamba hapo ndipo kipengele chako kilipo, hapo ndipo uhalali wako ulipo. Unapoona jaribu lako ni zito, maana wako wewe ni wa juu zaidi. Haleluya, haleluya. Jaribu linapokuwa ni zito, maana yake na wewe ni mzito mbele za Mungu. Utakaposhinda mahali hapo, utapelekwa hatua nyingine. Yawezekana umedharaulika, yawezekana umekutana na majaribu mengi, umefungwa na magonjwa, umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu wa kulia, umekuwa ni mtu wa mateso, unanenewa mabaya, wamesema watakuona, umefika njia panda, hauna cha kufanya, umekuwa na maswali mengi. Yupo Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kukusaidia jioni.